Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikiwa ukiwa tu umebonyeza alama ya kengele naweka neno subscribe. Bwana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania, na kama uko nje ya Tanzania basi niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami baadaye nitapata time ya kuweza kupitia maoni yako, kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu uliko. Bana, unafahamu kuelekea dabi ya Kariakoo Julai 3, Benjamin William Mkapa, kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao utakaowakutanisha vigogo wakubwa kabisa kutoka Tanzania, mchezo ambao utakaofuatiliwa Afrika kabisa nzima. Unafahamu shughuli ya wawili hao wanapokutana. Sasa unafahamu kabisa ubora wa klabu ya Simba kwa sasa hivi, namna ambavyo ukiweza kuizungumzia, ikiwa imesheheni upana wa kikosi kipana, kikiwa na tafsiri ya kuweza kuwakutanisha wachezaji mahiri kutoka pande kuu zote za bara Afrika. Hapo nazungumzia wachezaji kutoka nchi tofauti na Tanzania, wakiwa wamesheheni na kuonesha ubora wao na kuweza kuifikisha timu yao ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambako waliweza kutolewa dhidi ya Kaizer Chiefs. Sasa tambo zote zikaelekea na mikiki yote ikaelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na makombe mengine, kwa mnyama Simba akiwa anaweza kuzitafuta pointi 3 kupitia Young Africans. Sasa tambo kuelekea Julai 3, kila mmoja akiendelea kujinadi kuhusiana na mchezo huo, hususan unapokuja kwa wasemaji wa klabu hizi kubwa mbili. Hapa nazungumzia Simba na Yanga. Kwa upande wa Simba unakutana na Haji Sunday Manara, moja kati ya wasemaji wanapenda kujiita wasemaji wa taifa, wenyewe wanazungumzia taifa kwa ujumla ukiachana na klabu ya Simba, na amekuwa akiweza kujipatia umaarufu mkubwa sana kwenye masuala kama haya. Sasa kauli ya Haji Sunday Manara kuelekea mchezo huo, unafahamu amekuwa akiweza kuzungumzia mambo mengi sana, tena linapokuja kwenye swala la Yanga basi huwa hawezi kabisa hata kuzungumzia kwa jema, basi kila kitu yeye kwa upande wake huwa anakiona ni kibaya sana kwa Young Africa. Ni machache ambao waga anaweza kuyasifia, ambao anaona kabisa haya ni mazuri. Sasa alichokisema Haji Sunday Manara, yeye alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika akiweza kusema kwamba utopolo wanatujua na wanatambua shughuli yetu ilivyo. Siku hiyo zikizidi sana basi itakuwa ni 4 bila au 5 ili historia iweze kujirudia vyema. Yani akiwakumbusha kwamba kama wakiweza kuwafunga basi zitakuwa ni 4 kwa 0, au zikizidi sana basi wataweza kuwafunga goli 5, historia iweze kujirudia, ambapo anazungumzia Yanga alipoweza kufungwa magoli 5 na klabu ya Wekundu Msimbazi kama takriban misimu mitatu minne iliyopita. Uliweza kushuhudia kilichoweza kutokea pale pale kwa Mkapa, ambapo aliweza kupigwa Young African goli 5 kwa 0 na Wekundu wa Msimbazi. Na sasa hivi kwa ubora wa klabu hizi mbili umeweza kuona kuna mashindano ya FA, ambapo kwa upande wa Simba yeye aliweza kumtoa Azam FC kupitia bao moja ambao lilikuwa lina utata mwingi, lakini tayari lishapitishwa, kwa hiyo aliweza kuvuka, huku Yanga yeye akiweza kujinasibu kwa Biashara United kwa bao moja kupitia kwa Yacouba Songne ambao aliweza kuwaingiza hatua ya fainali wakiwa watu wa kwanza wakimsubiri mshindi, na hatimaye wakiweza kukutana na Simba. Kwa hiyo itakuwa ni dabi mbili hapa, hii itakuwa tarehe 25, huku hii ya Simba na Yanga itakuwa Julai 3, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe unaiona.